Semeni amin. Msikiti huu vile najua kwamba uko na matulabu elimu wengi, vijana wetu ambao wamemaliza mutawasita, thanawia wa kadhalika na watu wengine. Nimependelea biidhnillahi taala leo tujikumbushe na maudhu ambayo tutafaidika zaidi ndani yake, especially maduati, nayo ndiyo maudhu ambayo inahusika na sunna, sunna zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini sasa ikiwa tunasoma hapa pahala ambapo nimeangalia hakuna watu, na watu wapo wako wapi? Tengenezeni klasi yenu vizuri, tuwe watu ambao wamekuja kufanya nini? Kusoma, na tusome biidhnillahi taala. Mtoe, jazakumullah khair. Tumesema ndugu zangu kwamba tutazungumzia jambo ambalo linaitwa as-sunna biidhnillahi taala. Tuzaangalie kwa namna yake tofauti, tuangalie sunna kwa namna yake tofauti vile walivyostambat maulama wetu, maulama wa Kiislamu. Unapojua sunna ni nini, iye inakusaidia zaidi, especially we dai, kujua namna unayoitumia wakati wa kuwalingania watu kuwarejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu kuna shubuhati mbalimbali ambazo watu wanazitumia kutaka kukuvunja wewe, wa kuonyesha ya kwamba kila ambacho unazungumzia hakina maana, japokuwa anajua kwamba ni sunna yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kusipojua, jueni ya kwamba kuna mu'takadati tofauti ambao unakiuka sunna. Baadhi ya watu wanaona kwamba sunna hazina haja madama tuko na Qur'an, na baadhi yao hawatofautishi baina ya sunna katika kuzitumia kwa hukumu yake, kutumia sunna katika hukumu yake. Vipi tuna hukumu na sunna? Utawakuta kwamba pia hapo watu wanakuja tofauti. Sasa nataka tuanzie mwanzo wake. Kwanza tujue sunna ni nini. Mtu akikwambia ni sunna, maana yake taarifu yake sunna. Hapa kuna matulabu alilm. Nini taarifu ya sunna? Vipi tunaiarifu sunna? Ma huwa sunna? Amuko vijana matulabu alilm. Sunna walifanyia taarifu maulama kwamba ni qauluhu sallallahu alayhi wasallam wa fi'luhu wa takriru. Yani ukifuatilia sunna zote za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utazikuta kwamba zinaingia katika sehemu hizo ngapi? Tatu. Sehemu ngapi? Tatu. Imma utakuta sunna ni neno lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukute hadithi inakuja na kuambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiyo bila shaka ni sunna yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sami'tu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu kadha wa kadha, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema hivi na hivi. Hadha qauluhu sallallahu alaihi wasallam, inakuwa ni neno lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia utakuta ni kitendo kyake sallallahu alaihi wasallam, Katika vitendo vyake, wakamwambia kwamba alikuwa akafanya hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yafalu kadha wa kadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi makani kadha wa kadha, alikuwa akifanya hivi na hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia hivyo unajua kwamba bila shaka hiyo ni sunna, manake ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sehemu ya tatu ni takriru, ni kila ambacho alichokikiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile alikuwa ni mwalimu wa umma huu, mtume wa umma huu, alikuwa hakiwezi kufanyika kitu ambacho ni chenyume na sheria, ni sheria ya Kiislamu, akakiacha hivyo hivyo. Alikuwa ni lazima atuambia kwamba hapana, msiendelee na kufanya vile. Ama kitu kikifanyika mbele yake, akaja sahaba akasema kwamba kana naf'alu kadha fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ahyana hata akasema kwamba wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarana wa lam yanhana, tulikuwa tukifanya hivi kwa katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuona, lakini hakutufanya nini? Hakutuzuia. Unajua kwamba okay, hiyo ni takriruhu sallallahu alaihi wasallam, maana yake alikiru hilo jambo lifanya nini? Liendelee. Au kunna naqulu kadha wa kadha fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yasma'ana wa lam yanhana, tulikuwa tukisema hivi na hivi wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anatusikia, lakini hakutukataza. Hii inajulikana kwamba hiyo ni sunna ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakuja katika hizo sehemu ngapi? Tatu. Imma qawluhu au fi'luhu au takriru. Qawluhu au fi'luhu au takriru, ni neno lake, kitendo kyake, ama kile ambacho amekikiri akakiacha aendelea wakati kimezungumizwa mbele yake ama kimefanyika mbele yake. Hiyo inakuwa ni sunna ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo vyote vile mnavyoviona ndizo vilikuja vikakusanyika katika vitabu ambavyo vinaitwa kutubu sunna. Kutubu ish? Sunna. Nakwambia hadhihi kutubu sunna, hivi ni vitabu vya sunna. Maana yake vimekusanya maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitendo vyake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile ambavyo amevikiri vikaendelea, vimezungumzwa akiwa anaona au vikifanywa akiwa anaona akaviacha vikaendelea. Maana yake hiyo inamaanisha kwamba hizo ndizo sunna. Hivyo ndivyo vilikusanywa, vilikusanywa katika vitabu vya sunna. Ndio kwambia hadhi kutubu sunna, hizo vitabu vya sunna, hakuna mambo mengine, ndi haya haya ndio tunayakuta katika vitabu vya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuzikusanya hizo vitu vyote katika hizo namna ambazo tumeziona, sasa hapa tunakuja kwenye sunna, makani sunna min haythu al-amal au min haythu istimala. Makani sunna, kwanza lazima tujue ya kwamba as-sunna fil Islam masdaru thani, ni chimbuko la ngapi? La pili. Yani baada ya kuwa Qur'ani ndiyo ya kwanza, yani yenye inafuatia ni sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo ambazo tumeziona. Yani ikija kita Qur'ani tunajua kwamba hiyo ni masdaru ya kwanza. Pili zinakuwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na haya, sitaki waelewe vile wanavyoelewa, kuelewa ambako ni sio ukweli, kwa kufikiria kwamba sasa maadama Qur'ani ndiye inachukua sehemu ya kwanza na sunna zinachukua sehemu ya pili, itakuja pia yani katika kuhukumu pia vitakuwa hivyo. Hapana, Linaweza tofautiana kwenye kuhukumu vile tutavyoona biidhnillahi taala. Waikute ya kwamba pengine sunna imehukumu kitu kingine na Qur'an ikahukumu kitu kingine, au sunna au Qur'an imenyamaza, sunna ikaleta hukumu yake, sunna ikaleta hukumu yake. Ndio tunakuta ya kwamba makani sunna min haythu istimal, sunna katika kuitumia tunaikuta nayo kwenye sehemu ngapi? Tatu. Tunazikuta kwenye sehemu ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza tunaikuta sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja inaleta hukumu vile vile inavyoleta Qur'an, inaleta hukumu vile inavyoleta nini? Qur'an. Vile mnavyoona ibadati tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfano alituamrisha kuswali, si ndio? Akasema aqimu salata wa atu zaka. Tulete mfano wa swala na zaka. Qur'ani inatuambia tusimamishe swala na tutoe nini? Zaka, si ndio? Ikaja pia sunna ikatuamrisha tusimamishe swala na tutoe nini? Zaka. Nani ako na dalili hiyo katika sunna ambayo inaonyesha kwamba ni lazima tusimamishe swala na tutoe zaka? Naam. Naam Sheikh. Naam. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Nani ako na dalili nyingine? Hamsomi vitabu ama hamkai kwenye durusu? Sasa nyie hebu mjifikirie, mjiulize, ingekuwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo ndivyo walibeba Uislamu, wangekuwa ni nyie, tungekuwa tuko na Uislamu leo? Tungekuwa nao? Hizo sunna zote ambazo tunazisoma, waliketi vile mmeketi hapa mbele yangu, wakasoma kwa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wakaandika, wengine wakashika vichwani, wakina Abu Huraira leo wakaanza kutuletea kwa kila jambo, mlango wa zaka, mlango wa swala, mlango wa biu, mlango wa zote sunna wakazikusanya, wako nazo. Nyinyi mmeketi, wao walichukua Uislamu katika miaka mingapi? Ama nayo hamjui? Naam? Ni shekhe moja tu. 20 na ngapi? Na tatu. Nyinyi mko na miaka mingapi wakati mko hapa kwenye darasa? Wengine mko na miaka na umri wangu, na yake mmeketi mashallah. Mimi niko na 50 na. Sasa wao katika miaka 23 waliweza kubeba hizo hadithi zote, sunna za Bwana Mtume zote ambazo mnazoziona, wakaanza. Na jambo la ajabu, wao wengi wao hawakujua kusoma wala kuandika, lakini wanashika tu vichwani. Ndiye akasema sahaba moja, alisema, alikuwa Abu Huraira, alisema kwamba hengekuwa mtu yoyote ananishinda kuhifadhi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Abdullah ibn Amr, sababu yeye alikuwa anaandika na mimi sifanye nini? Sandiki. Lakini pia ikatokea mwishowe Abu Huraira ndiye alifanya nini? Aliwashinda. Nyinyi kushika hamshiki, kuchukua na simu leo ni nani, ni zama za simu, hamshiki, wala vitabu hamna. Basi mnakuja kusikiza mwaka mmoja, miwili, 10, 20 mnasikiza. Wangekuwa masahaba walishikiza vile mnavyosikiza, Uislamu ungekuwa bado huko kweli?
Ungepotea kabisa. Kwa hivyo badilisheni mwenendo wa kusoma kwenu, mtafaidika na mwafaide we. Sisi tulisoma vile mnavyojiona hapa mbele ya shekhe wetu ambaye alikuwa anawatajia Sheikh Ibn Uthaymeen, alikuwa anawatajia Sheikh Ismail, lakini sisi tulikuwa na hizo simu tunarekodi, na kuna mwenye anarekodi rasmia. Hiyo ilikuwa ni tasjili ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Nani anaijua jina lake? Sababu nani, sharuti nyingi zilitoka, kwa hiyo tasjili zikasambazwa dunia mzima. Ukisikia tu jina unajua kwamba huyu alikuwa msajili kwa Sheikh Ibn Uthaymeen. Nani anajua jina la tasjili? Wanafunzi wenye kusoma vitabu au kusikiza ashrita, ilikuwa inaitwa Tasjilatul Istiqama Alislamia. Tasjilatul Istiqama Alislamia, hiyo ndiyo ilikuwa na msajili Sheikh Ibn Uthaymeen kwa kila jambo. Akipanda ndege akatoka Oneiza akaja Riyadh, wako naye. Akitoka Riyadh anaenda Jeddah, wako naye. Akitoka Jeddah anaenda Dammam, wako naye. Akitoka Dammam anaenda Jizan, wako naye. Akitoka Jizan anaenda Madina, wako naye. Awanasajili kila ambalo analifanya nini, wao wakahifadhi. Na sisi kama wanafunzi, kila mtu ako na daftari yake ananukulu, na tena tuna sajili yetu sisi kwa kwetu, kwa nani, sisi kwetu, sawa. Sasa ikiwa kuna kitu kimekupotea, unaenda kwa mwenye tasjirati ambayo ni kubwa, unavuta, jua kwamba ndiyo Sheikh hapa amesema hivi na hivi na hivi, unapata ukumbusho mzuri. Lakini nyinyi hamna lolote, mnakuja kusikiza mwaka mitano 10. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ni nyingi mno ambazo zinatuamrisha kusimamisha swala na kutoa zaka, vile ametuambia Sheikh wetu, buniya alislamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Hadithi ndefu ya Jibril alayhi salatu wassalam wakati alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya nani hiyo? Naam, ya Umar ibn al-Khattab. Ha? Ya Umar ibn al-Khattab. Sheikh mmoja alisoma vitabu nyie. Umar ibn al-Khattab kunna julusa inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idh tala'a alaina ar-rajul shadid biyad thiyab shadid suwad ash-sha'r la yura alayhi athar as-safar wala ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. هذا هو موضع الشاهد. Niambie kuhusu Uislamu. Akasema alislamu an tashhadu anna la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah wa iqamu sala wa ita'u zaka. Hiyo hadithi ndani yake kuna dalilu ya kuonyesha kwamba tuliamrishwa swala na kutoa zaka kupitia kwa sunna. Hadithi nyingine, hadithi nzuri sana, special kwa watu ambayo wanafundisha sana akida. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah wa iqamu as-sala wa ita'u az-zaka. Fa idha fa'alu dhalik asam minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. Niliamrishwa kuwaua watu mpaka washuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah, na wasimamishe swala na watowe zaka, wanataka ama hawataki. Ndio naona alipokuja Abubakar baada ya kufa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia jameni, jambo la zaka mtapigana na watu, mtawaua watu mpaka wailete, wala ambayo wanataka kuleta nyokonyoko kuhusu nini? Zaka. Umar anamuuliza, ya Abubakari, unataka kuwaua watu ambao wametamka kaulu la ilaha illa Allah? Abubakar akamuuliza, alaysa zaka min haki la ilaha illa Allah? Zaka sini miongoni ya haki ya la ilaha illa Allah?
Kamwambia sikiza, sikuwaua peke yake, lakini na ule ambaye alikuwa anamleta mnyama wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuacha hapa pamoja na kamba yake ambaye amemletea akimvuta nayo. Leo akitaka kuing'oa hiyo kamba aitoe airudishe, naye nitamfanya nini? Nitapigana naye. Umar anasema hapo ndipo ukajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya nini? Alisharahia nani? Alimsaidia Abu Bakari kwa kupigana na watu ambayo ni wahalifu. Kwa hivyo tunajua ya kwamba hizo zote ni dalili zinaonyesha ya kwamba ni swala na zaka, vile tunavyokuta kwenye Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu anatuamrisha kusimamisha swala pamoja na inakuja sunna nayo inatuletea hukumu ambayo haina tofauti na hukumu ambayo tunaikuta kwenye nini? Kwenye Qur'ani. Hapa wameshikana as-sunna na Qur'ani. Tumeelewana? Sasa kuna sehemu ya pili inakuja sunna, kuja kwake inakuja ikiwa inafafanua yale ambayo yamekuja kwenye Qur'an, inafanya tawdhi. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza neno moja. Mimi nilikuwa nasoma huko Khartoum, mimi nilifanya degree yangu ya pili huko Khartoum, lakini tulikuwa kwenye muhadhara wa ulum mustalah al-hadith. Sheikh wetu moja akaleta hadithi moja akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nilipewa vitu viwili, Qur'ani na Sunna, bali sunna saa zingine yenye nguvu kuliko Qur'an. Sunna inakuwaje na nguvu kuliko Qur'an? Ndiyo ndugu yetu moja Msomali akainua mkono akamwambia, ya ustaz, vipi hii inakuwa namna gani? Sunna inawezaje kuwa iko na nguvu kuliko Qur'ani? Sasa hapo ustaz ndiye akafafanua akasema, hapana, maanisha ya kwamba kuna chenye kiko na nguvu kuliko mwenzake, lakini nguvu ambazo anamaanisha hapa, yani kutumika, inatumika zaidi kuliko Qur'ani. Sababu utakuta hapa sunna inakuja, Qur'ani inakuja imeweka hukumu fulani, lakini hiyo hukumu isieleweke vizuri, mpaka sunna ije fanye nini? Ifafanue, ieleze anamaanisha nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio Qur'ani. Pamoja na kuwa tunajua kwamba Qur'ani saa zingine inajitafsiri yenyewe, ndio wanasema maulama kwamba tafsiri ambayo ni bora zaidi ni tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'ani wa tafsiri al-Qur'ani bis-sunna wa tafsiri al-Qur'ani bi aqwali al-ulama wa tafsiri al-Qur'ani bil-lughati al-arabiyya. Hizo ni sehemu nne zinasaidia mno kutafsiri Qur'ani. Ndio wanakuta kwamba ile tafsiri zile ambazo ni bora zaidi zinakuwa katika hizo sehemu nne. Imma Qur'ani inajitafsiri yenyewe, ama Qur'ani itatafsiriwa na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama inatafsiriwa na aqwali ulama, am inatafsiriwa na lugha ya Kiarabu, sababu hata lugha ya Kiarabu inasaidia mno katika kutafsiri lugha nani kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sema kulingana na lugha ya Kiarabu na hilo neno ndilo limekuja sasa. Hii inamaanisha kwamba hii ndiyo tafsiri yake ya kisawasawa. Mwenyezi Mungu alikuwa anamaanisha hivi na hivi. Sasa Qur'ani utaikuta kwamba ikiwa imeweka hukumu, saa zingine imeleta hukumu ambayo hamwezi kuielewa mpaka mkimbilie sunna, sunna wasaidie. Tumeona kwamba sunna inaweka hukumu yake ambayo ni inaenda pamoja na Qur'ani. Sasa tumeona kwamba tena Qur'ani baada ya kuwa imeweka sunna, si rahisi kujikuta kwamba Qur'ani inakuja kufafanua sunna. Qur'ani inakuja kufafanua sunna, lakini sunna inakuja na kufafanua Qur'ani kwa wengi. Mfano, sintawauliza sababu nimewauliza maswali mengi hamjibu. Mfano mwingine, mfano mmoja anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipoteremsha kaulu aya ya Mwenyezi Mungu inasema alladhina amanu Walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hiyo ni aya ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wale ambayo wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa hawakuchanganya baina ya imani yao na dhulum, hawakuchanganya baina ya imani yao na dhulum, hao ndiyo wako kwenye amani hapa duniani na kesho akhera, na hapo ndiyo wako kwenye uongofu. Sasa anasema sahaba ya kwamba hiyo aya ilipoteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipata shida. Kwa nini wanapata shida? Walishindwa kuielewa, pamoja na kuwa walikuwa Kiarabu wanakijua vizuri. Nasema shakka dhalika ala ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakamwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulallah, ayuna la yadhlumu nafsa, ayuna la yadhlimu nafsa, ni nani miongoni mwetu ambaye hajidhulumu nafsi yake? Mbona hii aya imekuwa ngumu sana mno kwetu? Mwenyezi Mungu anasema kwamba wenye watapata amani na wenye watakuwa katika uongofu ndio wale ambayo wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa hawakuchanganya imani yao na dhulum. Na tunaona kwamba kila mtu anajidhulumu nafsi yake. Sasa akaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laisa kama ta'inun, ay laisa kama tafhamun, si vile mnavyofahamu, lile ambalo mmeelewa lingine na Mwenyezi Mungu anamaanisha kitu kingine. Akawauliza, alam tasma'u qawlu ar-rajul salih au abdu salih ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Sasa hapa imekuja sunna, lakini sunna yenyewe inatumia Qur'ani, sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake ananukulu Qur'ani, anakuja kutafsiri Qur'ani na Qur'ani, anakuja kutafsiri Qur'ani na Qur'ani. Akawaambia sababu dhulumu ambayo wao walikuwa wanaijua, walikuwa wanafikiria ni dhulumu ya kawaida, mtu ambayo sote hapa tunajidhulumu nafsi zetu. Mfano gani? Mfano vile wanaweza fanya adhani wakaadhini, tumeketi kule nje sote tunapiga hadithi zetu, badala ya kuwa wamekuja hapa mapema oswali kablia, bas uko huko unapiga hadithi zako, ukisikia iqama ndipo unaingia ndani ya msikiti unaanza kuswali. Kwani uko na dhambi? Naam, uko na dhambi? Mnijibu, hamko. Unakuwa uko na dhambi? Naam. Sasa hata wanafunzi wangu wa nani wa Raudha katika Ibn Uthaymeen wanaweza jibu kuliko nyie. Unakuwa umepata dhambi? Naam, ndiyo. Wenye wanasema unakuwa umepata dhambi, muinue mikono tuone. Hawajasikia swali. Nasema kwamba ikiwa mtu kumeadhiniwa, mimi bado niko nje huko, sijakuja kuswali kablia mpaka wakakimu swala, nkaja nikaingia kwenye safu nikaswali salati dhuhuri, lakini salati dhuhuri iko na kablia, si ndio? Je, mimi ambaye hakuja kuswali kablia dhuhuri niko na dhambi? Mwenyezi Mungu ananiandikia kwamba nimefanya dhambi? Naam. Naam mzee. Naam. Ofe? Walikuwa wamekataa mpaka unaitwa. Kwa hivyo unapata dhambi? Naam. Hana dhambi. Kwa nini? Ni sunna, ni swala ya nafila.
Wangapi wanamuunga mkono? Pia hamko. Naam, Sheikh amemuunga mkono. Unasemaje Sheikh Muhammad? Ni sahihi. Sababu hiyo ni swala ya nafila. Huna dhambi, si ndio? Lakini umejidhulumu nafsi yako. Huna dhambi, lakini umejidhulumu nafsi yako, sababu sote tuko hapa duniani tunakusanya nini? Thawabu. Badala ya kuja uswali, wewe umeketi kule, ungekuja ukapata hizo thawabu, si ndio? Sasa hiyo dhulumu ndio masahaba walikuwa wameelewa katika hiyo aya, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulum. Wanafikiria hiyo ndiyo dhulum. Akaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laisa kama ta'inun, hapana, si hiyo dhulumu ambayo mumeelewa. Hamaanishe hiyo Bwana Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, kawauliza, alam tasma'u qawlu rajulu salih au abdu salih, hamjawahi kusikia neno la mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muongofu au mwanaume ambayo ni mwema? Nani huyu? Luqmani alipomwambia mwanawe, ya bunayya la tushiriki billah inna shirka la dhulmun adhim. Hapa shirki, dhulumu ambaye anamaanisha Mwenyezi Mungu ni nini? Ni shiriki. Ndio mnaikuta kwamba hiyo aya aliileta Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akaiweka kwenye kitabu chake. Kitabu gani? Kitabu gani? Mko wapi nyie? Kitabu gani hicho? Ama naweza fikiria kwamba darasa kuna nani wanafunzi? Watu ambao wamesoma mpaka idadi, darasa la idadi hapa. Vijana wetu muinue mikono tu. Kwa mimi nimesoma mpaka mtawassit. Ni wewe peke yako? Hakuna mwingine? Okay. Inshallah sasa hapo nimewasame. Bas hapo Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema alam tasma'u qawlu rajul, Bwana Mtume alimwambia, aliwauliza, alam tasma'u qawlu rajul salih, hamjawahi kusikia neno la mja muongofu au mja wake Mwenyezi Mungu, mwanamume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mwema? Alikuwa ni Luqman wakati anamuhusia nani? Mtoto wake, akamwambia ya bunayya la tushiriki billah inna shirka la dhulmun adhim, usijaribu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote, sababu shirki ni dhulma ambayo ni kubwa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anamaanisha hiyo dhulma, anamaanisha dhulumu maana yake ni shirki. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hivyo hapa tunaona kwamba sunna imekuja pia ikasaidia katika kufafanua Qur'ani. Hatungejua, yani Bwana Mtume anatumia sunna na ananukulu aya ya Qur'ani pia aitumie kwa kutafsiri Qur'ani yenyewe. Hiyo aya ingekuweko kwenye Qur'ani, mimi na wewe tusijue kwamba hiyo aya ndiyo inatafsiri nini aya hii. Na hizo aya ni nyingi sana. Endelee nani, endeni kwa vitabu vya nani, vya maulama wa tafsiri, utamkuta kwamba anatafsiri hii aya, anakuletea aya katika sura nyingine anatafsiri hii, na subhanallah, ukiona unaona kwamba hiyo ndiyo tafsiri yake tamam. Sawa. Kwa hivyo utakuta kwamba sunna hapa inasaidia mno, kuwa yenyewe imeleta hukumu yake, pamoja na kuwa imeleta hukumu yake na inajaribu kufafanua zile ahkam za Qur'ani, ikawa kazi yake ni pana kuliko kazi ya Qur'ani. Tunaelewa vizuri? Tunaeleweka vizuri? Mtavumilia Kiswahili changu. Kwa hivyo hiyo ndiyo sunna. Katika sehemu ya tatu, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaja inaweka hukumu ambayo haiwezi kuikuta katika Qur'an. Sunna inaweka hukumu ambayo haipatikani katika Qur'an. Na hapa ndipo kuna mambo mengi. Hata kule huko Kampala kwetu Uganda, kuna shekhe mmoja amesimamishwa na mufti wa Uganda Wakati ameleta upotevu wake, anawaambia watu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana uhuru wowote kuleta hukumu yoyote ambayo hakuamrishwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Hana yeye neno lake, anakuja kueleza Qur'an inasema nini, lakini yeye haleti. Unaweza kubaliana naye? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuleta hukumu kuhusu masala fulani ambayo hayapatikani kwenye Qur'ani. Hawezi leta? Analeta. Taib, mtu akikuuliza akwambia ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam analeta hukumu katika sheria ya Kiislamu na tukaifata, yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huo ruhusa anautoa wapi? Unaweza kumjibu namna gani? Hakuna ruhusa gani mpaka atuletee yeye kama Bwana Mtume bila hukumu ambayo iko kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu? Anatoa wapi ruhusa? Naam, wa kwenye Qur'an akasemaje Mwenyezi Mungu? Sheikh Muhammad, jazakallahu khair. Wama ataakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Chochote akiwaleteeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam achukueni, na kila ambaye amewakataza fanyeni nini? Acheni. Sasa hii ikawa ni dalili ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza tuletea hukumu ambayo huwezi kuikuta katika Qur'ani. Mfano wake, nani anaweza kuniletea mfano wa hukumu ambayo iko kwenye Qur'ani lakini katika sunna za Bwana Mtume iko kwenye sunna lakini katika Qur'ani hakuna? Naam ustaz.
Utaratibu wa swala tatu, mbili, nne, haumo kwenye Qur'an.
Kwa taratibu za swala.
Kama hii ni tatu, hii swala hii ina rakaa tatu, hii ina rakaa nne, hii ina rakaa mbili.
Bwana, sitaki tutumie hiyo. Hiyo ni ustaz hapo nanielezea namna ya kuswali, kaifiyati swala. Kaifiyati swala. Kabla hatujaangalia alkaifia, nataka tulete ibada ama annahi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza hiki na hiki, au aliamrisha hiki na hiki, na ndani ya Qur'ani hamna. Naam ustaz.
Mtu kuolewa na shangazi yake.
Jazakallahu khair. Wallahi nakupa zawadi. Mtu kuolewa na msichana, kuolewa na shangazi yake. Msichana kuolewa na shangazi yake. Yaani ukimuoa msichana ukaja ukaona shangazi naye bado mashallah, huwezi kusema kwamba madama niko na huyu msichana wacha na shangazi nifanye nini? Niende mlete. Hiyo katika Qur'ani hakuna nahi. Mwenyezi Mungu akuitaja. Mwenyezi Mungu alitajia watu wote ambao ni haramu kwetu kuwaoa, lakini huyu alimwacha nje. Sasa ikaja sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayujma almar'a ma'a man ammatiha, akakataa yani kuwaoa pamoja msichana na shangazi yake. Lakini hiyo tahrimu wanasema maulama wa Kiislamu, hadha tahrim muaqqat, hadha tahrim muaqqat, hiyo ni tahrim huo wa haramu ni wa unakuwa na wakati fulani. Maana yake huyu msichana akienda ukampa talaka na akakaa ida yake kaisha, uko na ruksa wa kwenda kumtafuta nani, kumleta nani? Shangazi. Sababu huyu sasa ameenda. Uislamu unakataza kitu kimoja, kuwa nao pamoja. Huyu umemweka huko Bukoba, mwingine umemweka wapi? Muleba.
Nanielewa vizuri? Na mwingine, hao walikuja wawili, mtoto na shangazi yake. Naam, wa khalatiha, jazakallah khair. Na mtoto na mama yake, sisi kwetu tunamuita mama mdogo, nyinyi mnamuitaje? Hivyo hivyo, mtoto na mama mdogo. Yaani ukiwa na mtoto akawa na mama yake mdogo, uruhusiwe kuwaoa pamoja wakati mmoja. Ama huyu akienda, unaweza kwenda ukamchukua mama mdogo. Tunaelewana vizuri? Na hapa hapo ndiyo Waganda wanafanya chenyume kabisa. Sisi kwetu Waganda, au Waganda wako na vituko vingi. Kila ambacho amewaruhusu Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawafanyi, na kila ambacho amewakataza ndicho wanafanya. Huo ndio nani unaitwaje? Yani karicho inaitwaje? Utamaduni. Jazakallahu khair. Huo ndio utamaduni wa Waganda. Katika utamaduni wa Waganda, mtu akiwa shangaza akiwa kwake na mme wake, akijiona kwamba kidogo ameanza kudhaifika, anamwambia mumewe kwa haraka, mume wangu, niko na mtoto wa ndugu yangu, badala ya kwenda kutafuta kwengine, wacha nikuletee huli tukae pamoja. Anamleta mtoto wa ndugu yake, anakaa na shangazi yake. Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida. Basi kuna wengine anamgoja ule akifariki ndiye anawacha wasia, usioe kwengine, kwenda muoe fulani, mtoto wa ndugu yangu. Hiyo haina shida. Lakini kumleta wakati mko pamoja, na huyu anaweza kuta kwamba huyu mume wake ako na wanawake kama wangapi? Watatu. Lakini ajiona yeye ako peke yake katika hao watatu. Sema sasa hao kuwabomoa, wacha niende mlete mtoto wa ndugu yangu awe wa nne, tuwe tuko na nguvu kwa huyu mwanamume kuliko wengine. Huo ni utamaduni wa Waganda, lakini ni kinyume na sheria. Ni kinyume na sheria. Sasa yale ambayo wameruhusiwa, ukiwatajia tu wanaruka juu chini. Kama gani? Muganda hawezi kukubali kumuoa mtoto wa shangazi yake. Hapa inakuwa balaa, takumu dunia wa mafiha. Mtoto wa ami yake hawezi kumuoa. Mtoto wa hali yake hawezi kumfanya nini? Kumuoa. Yani anaona hiyo ni haramu kabisa. Wacha hiyo. Waganda wako na miziro. Hapa mko na miziro? Naam? Miziro mnaijua? Miziro nini? Miko. Kama mimi niko kwenye ukoo fulani, mziro wetu ni mfano ni mko na kama mziro gani? Sasa msema mko na miziro na mwezi kuniambia. Sasa nyinyi watu nyinyi, hicho kitu nacho niambie wako. Wanyani. Na mimi mziro wangu ni manyani. Sawa? Sasa mimi nasema hule ambayo ako kwa mziro wangu siwezi muoa. Tena akimuoa hii inakuwa ni fujo kubwa mno. Inakuwa ni fujo kwa Waganda. Hata ukilitaja tu wanakubandikia mambo mengi. Huyu sasa unamuona Sheikh Ibrahim. Mimi Mwenyezi Mungu alinipa mtihani, niko na property yangu kubwa mno mjini Kampala. Katikati Kampala niko na ardhi. Lakini hiyo ardhi ni ardhi ya mfalme. Ardhi ya mfalme, mfalme ndiye anakuwa cheti ni cha mfalme. Sasa nyinyi mnakuwa, unajua Uganda kuna mambo aina mbili. Kuna mtu ambaye ako na kiwanja na kuna ule ambaye ako na land title. Hapa kwenu hamna tofauti, si ndio? Sasa wanasema wale mwenye land title, mwenye cheti, Ndiye anakuwa mkubwa. Lakini sheria inampa ule mwenye kiwanja ambaye anafanyia kazi zake juu ya hicho chinani, ye hawezi kumtoa, lakini anakupa ushuru kila mwisho wa mwaka. Kila mwisho wa mwaka analipa kiasi fulani cha pesa kwako wewe landlord. Umenielewa vizuri? Hata mtu anaweza kuja kama hapa mjini katikati akapata tunajiita nani? Poti. Ploti. Lakini subhanallah, nisahau vile inaitwa kwa kizungu. Lease. Hapo mko na mambo ya lease. Lease inakuwaje hapa kwenu? Hati. Umiliki wa ardhi. Unatoa kwa serikali. Serikali inakupa miaka fulani. Maana yake hiyo lease ikiisha, serikali kuna uhuru wako. Sasa na kwetu ikiwa ni ardhi ni ya serikali, wanakupa lease. Na ule ambayo nimekuambia landlord anaweza kupa lease, akwambia wewe nimekupa hii ardhi miaka 50. Hiyo lease ikiisha inarudi wapi? Kwake. Sawa. Sasa mimi niko na plot katikati Kampala, lakini ni ardhi ya mfalme. Na mfalme kuna wakati alitaka kutuiba akili, anataka kutupa hiyo lease. Malawyers wakatuambia msithubutu kuchukua hiyo lease, muikatae, sababu sheria hapa inawahifadhi kwa hiyo ardhi. Hakuna mtu anaweza kufukuza kutokana na sheria. Lakini ukikubali ukachukua lease, ikiisha watoto wako watakuja kuangamia, atakuwa ako na uhuru wa kuwafukuza. Ama ukibaki kwenye kiwanja utakuwa hakuna mtu anakufukuza. Tofauti ya lease na kiwanja kwamba mwenye lease anaenda anapata, anakuwa na land title, anapewa land title. Hiyo land title unaweza kuipeleka benki ukapata mkopo kutoka kwa benki. Ama ukiwa na hii agreement ya kiwanja hakuna mtu anaweza kupa. Sasa mimi nikawaambia mimi sina nani haja ya kukodesha nani ya kutafuta mikopo kwenye benki, na wakati huo zilikuwa benki ni za riba, isipokuwa leo siku hizi alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia tukapata Salam Bank ambayo inafanya kulingana na sheria ya Kiislamu. Sawa? Kwa hivyo huyu mimi niko kwa ardhi ya mfalme. Sasa wakati nafundisha haya masala, Sheikh mmoja akaniambia, Sheikh Ibrahim, wewe umesahau kwamba uko kwenye ardhi ya mfalme. Sio watakufanyia fujo sababu uko kwenye ardhi yao. Kuna mambo mengine wewe hufai kuyafundisha. Sisi tunafundisha sababu huku hatuna ardhi yoyote. Unaona? Sababu kinajulikana kwamba hiyo ni mambo ya ukoo. Ukianza kuiingilia wale wanakuona kwamba wewe unawapiga vita wakati wewe unafundisha dini. Kutoka waambie kwamba jamani, unaruhusiwa kumuoa mtoto wa shangazi. Waganda wanavuka mipaka mpaka kufika kiasi cha kusema kwamba ikiwa mama yako ako na mziro fulani, ukoo wake ni wa mziro fulani, uruhusiwe pia kuoa msichana wenye huyo mziro. Unaona? Yani pamoja na kuwa yeye yote Mwenyezi Mungu aliruhusu. Siku moja niliitwa kwenye kongamano la kina mama hapo Kampala, sehemu inaitwa Kabowa. Sasa baada ya kutoa muhadhara ikaingia maswali. Msichana mmoja ananiuliza, sasa Sheikh, umesema kwamba tunaruhusiwa kuolewa na watu ambao tuko na mzilo moja. Mimi mzilo wangu ni kondoo, lakini mimi mwanaume ambayo ako kwa huo mzilo naona kama ndugu yangu kabisa, hata hapa taiti haiwezi ingia, vipi naweza kuolewa naye? Angalia vile ujahilia umeaffect watu. Kamwambia dada yangu, ingekuwa vile wanavyosikia hivyo ndio wanavyosikia sheria ya Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu alikukataza, mashaallah ungekuwa mzuri sana. Lakini angalia shetani vile imekufanya nini? Imekusumbua. Yaani unaona kitu Ambako kiliharamishwa na mtu, sababu hiyo miziro wafalme wa Uganda ndio walifanya nini? Waliweka, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mtu anaona kwamba ukijaribu kuambia jameni, Bwana Mtume alimuoza msichana wake, anamuoza mtu gani? Mtoto wa ndugu yake. Mtoto wa ndugu yake anamuoza Fatima. Hiyo mtu hawezi kuiangalia isipokuwa wale ambaye Mwenyezi Mungu amewafanya nini? Amewanusuru. Kwa hivyo hivyo ndivyo inakuja sunna, saa zingine inaweka sheria, inaweka hukumu ambayo huwezi kuikuta katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo kama haya mbalimbali ambayo utayakuta kwamba kwenye Qur'ani hamna. Mfano mwingine naweza kuwapigia, twende kwa jambo lingine. Unaona kuna hukumu fulani ambayo subhanallah inatusaidia mno katika zama zilizopita mpaka leo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikifanya kimakusudi asaidie umma huu. Kumbukeni ya kwamba siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akienda kufanya hija, alipofika Zulhulaifa, mama moja akajifungua. Mama moja akafanya nini? Akajifungua. Sasa yeye mama ameshaingia katika mambo ya hija, katika ibada ya hija, si ndio? Si yeye peke yake, tena mama wetu Bi Aisha radhiyallahu anha, yeye aliingia kwenye periods. Aliingia kwenye periods wakati wanaenda Maka kufanya haji. Angalieni hapo, Qur'ani haikuteremka na hatuna dalili yoyote inatufundisha shida kama hiyo tutaitatua namna gani. Ilikuja sunna ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Aisha, na ule akisikia akajua hukumu ni moja. Alimwambia if'alu ma yaf'al hajja ghaira annaki la tatufi bil bait hatta tathuri. Akamwambia fanya amali zote za hija vile anavyofanya haji yoyote, isipokuwa wewe usijaribu kufanya tawafu, kuzunguka Kaaba mpaka ufanye nini? Mpaka utoke kwenye hedhi. Hiyo hukumu katika Qur'ani hamna. Na wangapi katika wanawake ambayo wanakumbwa shida kama hiyo? Lakini ilikuja sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatusaidia, ikaleta hukumu, ikawa leo masha Allah inajulikana vizuri. Alifanyaje Aisha? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kufanya haji yote, wanafunga safari yao, wanarudi zao Madina. Akaja Aisha radhiyallahu anha akakomplain kwa Bwana Mtume, akasema ya Rasulullah, watu wote wanaenda wanarudi na hija na umra, mimi narudi na hija tu peke yake. Sababu mimi sikuweza kuzunguka Kaaba kufanya umra. Walikuwa wamefanya hapo hija gani? Kiran au tamattu. Kiran au tamattu. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hija gani jamii? Hija gani bora katika aina za hija? Amfanya haji tamattu. Ni hija tamattu, lakini sharti yake ni lazima uchinje. Lazima ufanye nini? Uchinje. Hiyo alihitaji Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Ukiwa hukubeba mnyama au huna uwezo wa kuchinja, utafunga siku tatu wapi? Fil hajji wa sab'atun idha raja'tum, na siku saba ukirudi hapa Tanzania. Sawa? Ukiwa unataka hiyo hija ya tamattu. Ama ukiwa hona, unaweza fanya hija ambayo inaitwa ifrad, ukawa ni mufrid. Sasa mtamattu yeye anafanya amali mbili. Anafanya umra, anamaliza umra, anavua nguo zake, anangoja yaumu tarwiya, siku ya 8 ya kwenda Mina, Anavaa tena, anaingia katika amali za hija. Huyu anakuwa mtamattu. Sasa jua kwamba hiyo Aisha imempita, sababu hakuweza kufanya umra. Sababu gani? Alikuwa hawezi kuzunguka Kaaba, alikuwa bado ako kwenye hedhi. Sasa mwishowe wamemaliza, wamejiandaa kwanza safari yao kurudi Madina, akaenda na complain kwa bwana wake kama ya Rasulullah, kullu an-nas yarji'una ma al-hajj wal umra wa ana arji'u ma hajj wa ma hija faqat. Watu wote wanarudia na hija na umra, mimi narudi na hija peke yake. Ndiyo hapa akaleta subhanallah mafunzo mengine pia yakawa yanatusaidia mpaka leo. Akamwambia ndugu yake Aisha alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Ndiye anamtaja, nampa 5,000. Naam ustaz. Ndugu yake wa kiume. Naam, Abdullah ibn Man. Naam. Sheikh anasema Hussein. Ni ukweli. Ni Abdullah ibn Abu Bakari. Abdullah ibn Abu Bakari. Huyo ndiye alikuwa ndugu yake nani? Ndugu yake Aisha. Ndio akamwambia amchukue Masjid Tan'im. Wenye wanaenda Maka kuna msikiti moja, ndio wanakuambia kwamba si mji wote wa Maka eti ni haram. Mnanielewa vizuri? Kuna boundaries za haram. Ile sehemu ambayo ni haramu kuua mnyama wake, ni haramu kukata mti wake, isipokuwa ule ambayo ume majito kufanya nini? Kuchimba miti?
Uliochimbuka wenyewe.
Hapana, mwenye analima mti anaufanyaje? Anaupanda ule ambayo umepandwa na wewe binadamu. Wewe ukiwa umekuja ukaupanda huo mti, uko katika hiyo sehemu ya haram, unaruhusiwa kuukata. Lakini ambao umepandwa peke yake, si mtu fulani ata umeupanda, uruhusiwe kuukata. Uko kwenye masahatul haram. Horokoti kitu ndani ya haramu ukichukue, isipokuwa ule ambaye anakuja kukitangaza. Wewe ukiwa huwezi kukitangaza, chiache tu. Kuta pesa zimedondoka hapo, ziache. Zimeanguka hapo, ziache. Usishughuliki nazo. Ama ukizitoa ukazichukua, utahesabiwa ni kama umeiba ndani ya haram. Sasa hiyo mji wa Maka uko na boundaries zake, ndio sababu najua sawa zingine watu wanateta. Sasa Sheikh, unajua hilo, unaona hiyo serikali ya Saudia, si Mwenyezi Mungu alitukataza wakafiri kuingia Maka? Sasa sisi tumeingia na wajamaa makafiri wakaingia katika mji wa Maka. Hapana. Ukiwa unaingia Maka, ule ambaye ameshaenda haji au ameshaenda Maka, utakuta kwamba kuna sehemu, kuna barabara moja inakwenda hivi na nyingine inaenda hivi. Kuna bao kubwa sema kwamba non-Muslim are not allowed beyond this point. Maana yake wale siokuwa Waislamu hamsiende, msiende wapi? Mbele. Lakini huko wanafanya nini? Wanaenda, na huko wanaenda ndani ya mji wa Maka. Sasa hivi umepanuka sana. Maka ni mji mkubwa mno. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa vile mnaweza ona hapa Muleba. Miaka 10 nyuma Muleba hakuwa hivi. Lakini sasa amefanya nini? Kwa hivyo akaenda akampeleka Abdullah bin Abubakari, akampeleka Masjid Tan'im. Hiyo Masjid Tan'im iko katika mji wa Maka, lakini nje ya haram. Nje ya haram. Basi sababu wewe ukiwa katika mji wa Maka, si mzaliwa wa Maka, si mkaje wa Maka, umeenda tu umefanya umra au hija, ukakaa muda siku mbili tatu, wiki, unataka kurudia kufanya umra tena, ni lazima utoke kwenye hili nje ya haram, vaa nguo ihrami, rudi mpya, uingie haram ufanye umra. Unanielewa vizuri? Sasa hapo alifanya hivyo, na hiyo hukumu ikaja sema, kumbe mtu akienda Masjid Tan'im Ndio mnaona mkienda Maka utaona hapo basi na Tan'im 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 Tan'im. So, wala ambayo mnataka kwenda mrudi mfanye hapa umra, njoni tufanye nini? Twende Tan'im, mwavae ihrami zenu, mlete nia ya kufanya umra, njoni mfanye umra. Sasa akapelekwa Aisha, akaenda kule, akarudi, akaja. Wa masahaba wakakaa. Wakafanya nini? Wakakaa wanamngoja nani? Mama wa umma amalize kufanya umra yake. Akamaliza umra yake, bas wakachukua njia wakarudi zao wapi? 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 Madina ya jamaa. Tayib. Safa hiyo hukumu ikaja hivyo. Tumalize ndugu zangu, nisikia adhani katika misikiti mbalimbali na hapa tumefika. Naam? Imefika adhani? Bado? Tayib. Tumalize na namna tunavyohukumu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeziona huko kwote. Sasa tuangalie hukumu, namna ya kuhukumu nazo. Hizo ni sunna za Bwana Mtume. Tumeziona zinakuja, tumeziona zenyewe ni kitu gani. Sasa zinakuja vipi, zinaleta ahkam, yani tunazitumia katika kufanya amali yake, tunazitumia namna gani? Sasa tuangalie tuna hukumu nazo namna gani. Hizo sunna za Bwana Mtume sallallahu katika kuhukumu nazo ndiko kunakuja na shida kubwa mno, especially katika hizi nchi zetu za Afrika, za watu ambayo hawakuchukua sana, hawakutilia manane kusoma dini yao. Mzee anakuambia sasa, nyie shekhe, mnaona haya mambo yenu imegawanya watu, sababu ni sunna, kwa ajili ya sunna tu. Mkiona vitu vingine watu hawavitaki, simuviache, matama ni sunna tu. Na sunna maulama wa Kiislamu walifafanua sunna, wakasemaje? As-sunna huwa ma yusabu fa'iluhu wala yuaqab tarikuhu. Sunna ni kila ambacho unachokifanya ukapata thawabu ndani yake, na ukikiacha huna dhambi. Vile ndugu yetu ametuambia kwamba mtu akikataa kuja baada ya adhani mapema kuswali raka mbili, hakuna dhambi? Hana dhambi, si ndio? Tayib, ikiwa sunna iko hivyo, kwa nini tulete kitu kwenye umma ambacho chenye chitagawanya watu? Tusiache tu. Wenye wanataka wanafanye, wenye hawataki wafanye nini? Mtu akitaka kufuga ndevu afuge ndevu zake, mtu akitaka kuzinyoa afanye nini? Anyoe ndevu zake. Sababu sunna huwa maiswabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Kuna shida gani? Kwa nini tuwaumize watu, tuwagawanye watu? Waislamu wako pamoja, nyinyi mnakuja na vitu vyenye kuwagawanya. Mtamjibu namna gani? Unipe jawabu. Kwanza, ni mkweli ama si mkweli? Naam? Si mkweli. Tayib. Vipi tunamjibu? Kuna maana ya kuwa nyote mkhurafi akija akawazingira katika hiyo hali hamna jawabu. Sababu haya ndiyo mambo yao. Nyie mtaki kusoma. Naam.
Naweza nikajibu kwa sababu sehemu imesema atakayemkataa Mtume, amemkataa Mwenyezi Mungu, na ukikataa sunna ya Mtume basi umemkataa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo si mkweli.
Basi mimi sijamkataa, sijazikataa, ni ukweli, ni sunna za Bwana Mtume. Lakini kuna taarifu ya maulama, as-sunna huwa ma yusabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Maana yake nikitaka nafanya, nikitaka naacha, lakini najua ni sunna ya Mtume. Ni sunna ya nani? Ya Mtume. Naam Sheikh.
Kwa kidogo hadithi inasema hivi, man taraka sunna
Waman ahabba sunna faqad ahabbani waman nasara sunna faqad nasarani faqad tarakani faqad ahabbani. Tayib, mimi sunna sikatai, naipenda, kuipenda naipenda, sina shida nayo, lakini unajua na una ugumu kufuka ndevu. Na mimi nasipenda. Hujawahi kuona mtu akwambia wallahi Sheikh, na sisi tunazipenda hizo ndevu, lakini unajua zinawasha. Hiyo ndio shida yenu, shida yetu, lakini si ni sunna tu. Ndugu zangu wa Muleba, inshallah dunia iko hivyo yote. Wewe ni Sheikh Muhammad.
Akisema kwamba ukifanya unapata thawabu na ukiacha upate dhambi, tutamwambia kwamba taarifu za neno sunna ziko za aina tatu. Kuna taarifu ya sunna katika watu wa fiqh, kuna taarifu ya sunna kunako watu wa hadithi, na kuna taarifu ya sunna katika watu wa lugha. Kwa tutamwambia kwamba taarifu ya sunna katika watu wa fiqh wanakusudia vitu vya kimuamala, kwa mfano kama kwenda ukatoa mauzi njiani, kama kumtangulia mtu kumtolea salamu, lakini hawakusudia sunna ya kunyoa ndevu, kwamba ukiacha upate dhambi na ukifuga utapata dhambi. Tutamwambia kwamba taarifu ya wana wa chuoni wa fiqh wao walichokuwa wanakusudia kwa watu ambao wanafahamu tena taarifu ya sunna katika upande wa hadithi. Taarifu sahihi katika hao ambayo inabidi waende nayo ni taarifu ya watu wa fiqh.
Ya fiqh na mafukaha ndio walisema watu wa hadithi. Lakini wacha nikuulize ndugu yangu, hiyo ijtihadi nani aliifanya katika maulama akaeleza hivyo? Hilo ni neno la nani katika maulama? Naweza niambia kwamba alifafanua hivi sababu sijawahi sikia kwamba taarifu ya mafukaha inatofautiana na taarifu ya watu wa sunna. Watu wanakubaliana, lakini waligawanya tu. Wote wanakubaliana. So hiyo taarifu ya mafukaha wote wanaikubali, hata almuhaddithin wanakubali hiyo ni, lakini wao walikuja muhaddithin. Jazakallahu khair ya akhi, ijtihadi yako, isipokuwa sio sawa. Nataka tuelewe vizuri. Ndiyo hapa hapo umma umepotea kupitia hapo, sababu wengi katika wamekataa kuweka sunna kwenye vitendo wanakusudia hiyo taarifu ya mafukaha. Sema as-sunna huwa ma yusabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Sunna ni kitu ukikifanya unapata thawabu, ukiacha una dhambi. Hiyo ni ukweli, lakini ni sunna gani wanamaanisha? Walikuja mafukaha na maulama wa hadithi wakagawanya sunna katika aina ngapi? Mbili. Ningekuwa mnajua Kiganda ningewaletea kitabu changu, ningewawachia kitabu changu nilichiita Al-Aqidatu Sahiha liman yuridu sa'adati ad-darain. Wakati nafafanua sunna, haya yote niliyafanya nini? Nilieleza. Maulama wa Kiislamu waligawanya sunna katika aina mbili. Hata kulikuwa na siku moja na niko kwa studio ya redio moja huko kwetu Kampala, Pearl of Africa, nikaanza kugawanya hizo sunna. Kuna Sheikh rafiki yangu ni khariji Jamaati Islamia, Kulliyatu Sharia, akaniambia, lakini Sheikh Ibrahim, hizo taksimati ulizitoa wapi? Subhanallah, mimi sijawahi kuzisikia tena, ni ukweli. Kamwambia hizo ni taksimati za shekhe wangu Sheikh Ibn Uthaymeen.
Na maulama waliotangulia walisema hivyo. Na ukizileta ukiziweka kwenye sunna unaona subhanallah. Ndio hapa hapo mnaona kwamba mtakuja kujua kwamba alimu anakuwa alim. Maulama ni watu ambayo ni wa thamani mno kwa dini yetu ya Kiislamu. Yaani wanatatulia mambo ambayo hatungekuwa tunaweza kuyatatua, lakini yeye anakuja anatatua jambo na wewe mwenyewe unashangaa. Kuna jambo ambalo unaweza kuona kwamba limeshika na wewe unafikiria ili linatatuliwa namna gani, lakini tu kwenda kwa vitabu. Mimi kuna jambo moja nilimuuliza ustazi wangu wakati nasoma my second degree Khartoum, namuuliza aniletee tofauti baina ya hadithi al-Qudusi na Qur'ani min haythu al-wurud. Nyote mnajua matulabu al-ilm kwamba zile tofauti ambazo walituletea kwenye vitabu, subhanallah, na wenye kuandika vitabu vyote vya ulumu al-Qur'an hawajawahi kufafanua tofauti ya Qur'an na tofauti ya hadithi min haythu al-wurud, vile ziliteremuka. Anakuambia unajua Qur'ani mutaabadu bitilawatihi wal hadith al-qudusi ghairu mutaabadu bitilawatihi. Sawa, Qur'ani hivi na hivi na hadithi si hivi na hivi. Qur'ani ndiyo hiyo tumejua, lakini mimi nataka niambie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokea namna gani, ajue kwamba hiyo ni hadithi al-Qudusi, na namna anavyopokea Qur'ani ajue kwamba sasa hii ni Qur'ani, sababu vyote vinatoka kwa nani, si ndivyo? Niwaulize swali mashekhi wangu, na hiyo nagawa 10,000. Elfu ngapi? 10. Mwenye anaweza tofautisha kutuelezea, kama itakuwa ngumu kwenyu. Sababu mimi nilisumbua ustazi mpaka ustazi yeye mwenyewe akashindwa, akajaribu kunielezea, mimi nikabaki tu nyamaza, kusimuonyesha mbele ya wanafunzi kwamba sikuelewa kila ambacho nikakubali ndio ustazi basi. Kajua sasa haya masala mimi mwenyewe nitaenda kwa vitabu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kuwa mwanaume jamani, kwa kila masala unayoyataka hakuna jawabu juu yake. Nani anaweza tupa jawabu hivi? Anaweza kuongeza 20,000. Anatupa jawabu tofauti. Bwana Mtume alikuwa anapokea namna gani? Ajue sasa hii ni Qur'ani na hii ni si vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi tofauti iko wapi? Sasa wacha niwapatie watu wa Muleba. Tena akija hapa shekhe yoyote, ebu mjaribu muulize shekhe, tunataka utuelezee vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, Mwenyezi Mungu Bwana Mtume alikuwa ana receive Qur'ani namna gani, ewe ni tofauti na hadithi al-Qudusi. Utaona jambo, lakini msimsumbue sana shekhe. Sababu na mimi nimefanya bidii kubwa sana kufanya nini, sababu ustazi wenyewe alishindwa. Sasa akamkuta Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anaeleza maneno haya, akasema Qur'ani ilikuja namna hivi. Vile naweza kuja akawaambia, mumwambie Sheikh Muhammad amwambie Sheikh Ismail kwamba kesho tutatoka hapa baada ya salati al-asri, twende pole pole, sababu safari tunaenda ndani yake ni ndefu. Nimesema nini? Nani anaweza rudia haya maneno? Ah? Nimeyasahau. Mumwambie Sheikh Muhammad amwambie Sheikh Ismail kwamba kesho tutaenda baada ya salati la asri mubasharata, tunataka tuende mapema sababu safari ambayo tunaenda kushika ni ndefu. Nirudie. Mumwambie Sheikh Muhammad amwambie Sheikh Ismail kwamba kesho tutatoka baada ya salati la asri mubasharata, Tunataka tuondoke mapema sababu safari tunaenda ndani yake ni ndefu. Hiyo ndiyo Qur'ani. Sasa na kwa mfano, akaja Jibril kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, amekwambia Allah, mwambie Muhammad, amwambie Sheikh Ismail kwamba kesho tutaenda baada ya salati la asri mubasharata, tunataka twende mapema sababu safari ambayo tuko nayo ni ndefu. Hiyo ni Qur'an. Vile amepewa kabisa, inakuja hiyo. Mmeishika vizuri? Sasa nawaletea tofauti yake, lakini maana ni yale yale. Mumwambie Sheikh Muhammad kwamba Sheikh Ismaili aambiwe kesho tutaenda mapema tukimaliza kuswali salati la asri, ndio tuone kwamba hiyo safari tunaianza mapema. Maana yamekuja ama hayajakuja? Naam, yamekuja. Yamekuja. Kuna tofauti ya maneno ama hakuna tofauti? Kuna tofauti ya maneno, lakini maana ni yale yale. Sasa ndiyo wanakuambia alhadith alqudusi, maana lafdhi ni ya nani? Ni ya bwana Mtume, na maana ni ya nani? Ya Allah. Lakini Qur'ani lafdhi ni ya Allah na maana ni ya nani? Mwepata tofauti ama ni wapi mfano mwingine? Niongeze mfano mwingine? Basi watu wa Muleba, adhani yetu inakuwa saa 2:30. Msijaribu siku yoyote kubadilisha. Watu wa Muleba, adhani yetu inakuwa saa 2:30. Msijaribu siku yoyote kubadilisha. Nirudie mara ya tatu. Watu wa Muleba, adhani yetu ni saa 2:30. Msijaribu siku yoyote kufanya nini? Kubadilisha. Hiyo ni Qur'an. Anakuja Jibrilu anamwambia watu wa Muleba, adhani yetu ni saa 2:30, msijaribu siku yoyote kubadilisha. Vile me? Sasa nakuletea hadithi al-Qudusi. Inakupa maana yenyewe, lakini kuna mabadiliko. Watu wa Muleba, msijaribu kubadilisha adhani yetu siku yoyote. Adhani yetu inakuwa saa 2:30. Maana yamekuja tofauti? Maana ni yenyewe, lakini maneno lafudhi tofauti. Ndio wakwambia kwamba maana ni ya Mwenyezi Mungu, lafudhi ni ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni tofauti kwa hadithi al-Qudusi na hadithi na Qur'an. Mmeelewa vizuri? Mwenye hajakuwa hajaelewa hapo utanipigia simu ama nitakupa kitabu. Hapa tuje kwenye sunna, namna tunavyozitumia. Vipi tunatofautisha sunnatul wajib na sunnat ikhtiyariya? Sunna ambayo ni wajibu na sunna ambayo sio wajibu. Walikuja maulama wakazigawanya katika sehemu ngapi? Mbili. Wakasema kuna sunnatul wajib, sunna ambazo ni wajibu, ni za lazima, na sunna ambazo ni ikhtiyaria. Sasa taarifu ya mafuqaha inaingia kwenye sunna ambazo ni ikhtiyaria. Sunna ni za ikhtiyaria. Ni nini kwa Kiswahili? Kitu ambacho mtu anachagua, Cha kuchagua. Unachagua kile ambacho unachotaka, si lazima kwako. Sasa hii taarifu ya maulama inaambatana na sunnati ikhtiyaria. Sunna mtu ambaye anayechagulia, anataka afanye, asitaka asifanye nini? Hana dhambi. Hapa kuna sunnatul wajib. Sunna ambayo ni wajib ni sunna ambayo ukiacha una dhambi mbele ya nani? Ya Allah. Sawa.
Sasa inakuja vita ingine katikati. Vipi tutajua kwamba hii ni sunnati ikhtiyaria na hii ni sunnati wajibu? Angalia haya mambo. Jambo la kwanza, isipokuwa hamwandiki, ukikuta ikija sunna ikawa Mwenyezi Mungu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliahidi kuingizwa mtu motoni akikauka hiyo sunna, akiiacha, hiyo ni sunnati wajibu. Ukiona hadithi yoyote inakwambia mwenye anaacha kitu fulani ataingizwa motoni, mwenye anafanya kitu fulani ataingizwa wapi? Motoni. Kama hadithi gani? Jazakallahu khair. Ma asfala alka'bayn min alizar fa fi an-nar. Yeyote mwenye kuvaa nguo zikashuka chini ya macho ya miguu ataingizwa wapi? Sasa huwezi kuja wewe ukatwambia hiyo ni sunna tu, ukitaka unafanya, usipotaka na Bwana Mtume amekwambia mwenye anaacha anaingia motoni. Sasa chinakuja akilini. Mtume anakwambia ukiacha, ukivaa nguo zikashuka chini ya macho ya miguu utaingizwa motoni. Sasa huwezi kuja ukaniambia tena hapana, hiyo ni sunna tu. As-sunna huwa ma yusabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Hapo tunakuja kusema kwamba maulama wetu walifafanua vizuri, sio Sheikh Ibn Uthaymeen ndiye alianza hiyo. Msije mkafikiria kwamba hizo ni taksimati za Sheikh Ibn Uthaymeen. Mimi nawaambia za taksimati zake, yeye ndiye alitufundisha sisi. Jambo lingine, ukaikuta sunna iko na adhabu. Mwenyezi Mungu anaahidi adhabu kali kwa mtu ambayo amefanya kitu fulani. Mfano yake, nani anajua hadithi yote? Naam.
Sala kukojoa hali ya kuwa umesimama. Mimi najua kuna adhabu kali pia mwenye kukojoa hali ya kuwa amesimama.
Ule ambayo hachunge mkojo wake. Sasa hiyo ni sunna, lakini ni sunna ambayo ni wajibu. Kuchunga mkojo ni sunna, sababu juu yake kuna nini? Kuna adhabu. Wewe kusema kwamba sasa hiyo ni sunna tu na Bwana Mtume aliahidi adhabu juu yake, hata kiakili haiwezi kuingia. Maana yake hiyo kuacha ni lazima, kuacha ni lazima. Ama ikija sunna iko na laana juu yake, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man fa'ala kadha wa kadha. Kama mfano gani? Au laana Allah man fa'ala kadha wa kadha, ikawa imepitia kwa sunna. Kama mtu gani ambaye amelaaniwa? Naam Sheikh. Naam, laana al-muhallil wal-muhallila. Nani anawajua hawa? Naona kwamba umeenda mbali sana. Masala iko mbali sana na watu wanayajua.
Wale watatu
Mnawajua? Manake hao watu wa hapa wanafanyaga sana hiyo. Almuhallil walmuhallila ni watu gani hawa? Nani anaweza kuniambia? Wala wasiokuwa mashekhe. Mtu mwenye kuhalalisha mwanamke kwa mwenzie. Mwanamke kumhalalisha kwa mwenzie ni vipi? Ni mke wako ambayo umempa talaka ngapi? Tatu. Mara mbili. Zote zikafanya nini? Zikaisha. Maana yako ukimpa talaka ya kwanza tatu zikaisha, ukamrejea tena ukampa talaka mara ya pili, zote zikaisha. Sasa huyu ni haramu kwako mpaka aende aolewe na mwanaume mwingine. Baadaye hula akimacha, wewe ndiyo mfanye nini? Umuoe. Sasa hapo ndipo kunakuja muhallil. Unamwambia Sheikh Muhammad, hebu Sheikh Muhammad nisaidie umuoe huyo mwanamke kidogo, na ukimuoa baadaye muache. Sasa mke wangu nataka kumrudia, Lakini sina namna mpaka aolewe na mume mwingine. Huyu Muhammad Sheikh anakuwa muhallil. Yeye amekufanyia hiyo njama, wewe uweze kumfanya nini? Mwenyezi Mungu anataka aje fulani anamuoa kivyake. Asipomwacha shauri yako, si wewe uligafirika wakamnyang'anya. Achana naye. Aje fulani kivyake amuoe, akiwa yeye hata kuweza hatawezana naye, hapo ndipo uje ufanye nini? Jazakallahu Sheikh. Naam. Mwingine nani anamjua mwenye alaaniwa? Naam Sheikh.
Yule aliyekunywa njiani, akakojoa kwenye kivuli ambapo watu wanapumzika, na akakojoa kwenye maji ambayo yametuama.
Ikasemaje hadithi? Ikasemaje? La'inain. Lakini sasa hawa, hiyo hadithi iko na masala mengine ndani yake, sababu maulama walijadili haya masala, wakasema ya kwamba haimaanishi ya kwamba amelaaniwa. Baadhi yao wanatafsiri wanasema ya kwamba wanamlaani watu. Mtu akija akakaa kule ambako umeharibu, unalaani, wakasema Mwenyezi Mungu amfanye nini? Amlaani. Lakini si kwa kwamba Mwenyezi Mungu already alifanya nini? Alimlaani. Hiyo ni tafsiri ambayo naona kwamba iko na nguvu mno kuliko kusema kwamba alimlaani nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna jambo ambalo nilikuwa nataona kwamba liko karibu sana, laana Allahu man zabiha li ghairi llah. Alimlaani Mwenyezi Mungu mwenye kuchinja kwa siokuwa nani? Kwa ajili ya siokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikija laana juu ya jambo, tunajua kwamba kwanza maulama anasema kwamba haiwezi kuja laana illa ala kabairi dhunub, kwa madhambi ambayo ni makubwa. Sasa ikija dhambi lolote liko na laana ya Mwenyezi Mungu au Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo inamaanisha kwamba hilo ni dhambi ambalo limeingia kwenye sunna, mtu ni lazima aliache. Hiyo ni sunnatul wajib. Ndio maulama wa Kiislamu wanakuja wanakusanya nususu zote, maulama wa usul fiqh especially, na hiyo usul fiqh inatusaidiaga sana usio, yani wanazikusanya hapa, wanaziweka mbele yao, wanaleta kaida moja ambayo ni nzuri mno. Wanasema kullu amr lilwujub wa kullu nahi litahrim. Wanasema kwamba hii imekuja ni hadithi, hii ni Qur'an, ziko mbele yetu. Kila aya ya Qur'an ama hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiona kwamba swigha yake kuna maamrisho, kuna nini? Kuna maamrisho Mwenyezi Mungu alikuwa anatuamrisha au Bwana Mtume alikuwa anatuamrisha, hiyo ni wajibu. Hiyo ni wajibu. Unataka ama hutaki, ni lazima ufanye. Usipofanya unapata dhambi. Ikiwa sunna ni sunnatu wajib, sunnatul wajib. Ikiwa Mwenyezi Mungu alikataza au Bwana Mtume sallam alikataza, kullu nahi litahrim. Alikuja Bwana Mtume akatukataza musifanye hivi na hivi. Mfano ametuletea ndugu yetu Sheikh. Bwana Mtume sallam alikataza kumuoa mke na shangazi yake. Wakienda, sababu hiyo ni nahi. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikataza Bwana Mtume. Wewe ukienda ukamuoa uko na dhambi. Usije ukatwambia hiyo ni sunna tu, hata akimuoa si kwenye Qur'ani hamna. Tunakwambia hiyo ni sunna, lakini ni sunnatul wajib. Iko na nahi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, makatazo ya Bwana Mtume. Unataka ama hutaki, ni lazima uiache. Ukiifanya uko na adhabu mbele ya nani? Sasa hivyo ndivyo sunna tunazozigawanya. Tunasema kwamba ikija ni amru kutoka kwa Bwana Mtume inakuwa ni wajibu. Ikiwa ni nahi kutoka kwa Bwana Mtume inakuwa ni wajibu kuacha. Hapa ni wajibu kufanya, hapa ni wajibu kufanya nini? Kuacha. Mmenielewa vizuri? Sasa pamoja na hiyo, Zikija hizi nani hizo hali ambazo tumeiona, iko na adhabu ya moto, iko na adhabu kali, au iko na laana. Hizo zote zinatuonyesha kwamba hiyo ni sunnatul wajib, sunna ambayo ni wajibu. Tumalize na sunnat ikhtiyariya. Mfano wake sunnat ikhtiyariya, hiyo nas inakuja fi sighati al-khabar, fi sighati al-khabar, au inaweza kuja katika sighatul amr, mwishowe ikabadilishwa. Mfano ndio tunawaambia kwamba hata kwenye Qur'ani, na hiyo watu wengi hawajui kwamba hata kwenye Qur'ani kuna mambo ambayo ni sunna ikhtiyariya. Kuna mambo ambayo ni sunna, ukiyafanya unapata thawabu, usipofanya huna dhambi. Mfano wake nani anajua? Naam Sheikhna. Kufanya mathna. Aiwa. Mwenyezi Mungu alisema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Uko na moja Sheikh? Asukadirie. Nilikuwa nadhani unataka kujitetea. Unajua shekhe wangu Amiru Umma yako na moja, na saa zingine anajitetea tetea. Akipata dalili kama hiyo, inamsaidia sana. Lakini si vizuri kukaa na mke mmoja. Ukikaa na mke mmoja ni balaa. Ukikaa na mke mmoja ni balaa. Kuna mwanamke ilikuwa muhadhara wangu juzi kwa nani? Bukoba. Lakini kuna mwanamke mmoja na mshekhe. Wote wamelaaniwa, wote ambao wako na laana. Aiwa. Ni ukweli sana. Ndio wako na laana ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Mwanamke mmoja Muganda ametoa tamko kwenye TikTok. Na tamko nikashangaa. Akasema, anaambia wanawake wenzake. Anakuambia wewe, dalili ya kuonyesha kwamba mume wako ni muumba tutu. Muumba tutu mnamjua? Hilo neno la Waganda, muumba tutu. Yaani muumba tutu huyo ndiyo mjinga wa wajinga. Mjinga zaidi ni kumuona kwamba anazaa watoto wake wote kwa mke mmoja. Unajua kwamba nimeolewa na muumba tutu. Anawaambia wanawake wenzake. Lakini huyo mwanamke ameangalia mbali, na hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, ndugu zangu. Ni ukweli. Sababu ukizaa watoto wako kwa mke mmoja, balaa utakayoipata leo unaona hakuna shida, lakini ngoja uzeeke. Sababu kawaida ya kina mama wanachukua watoto wote naweka hapa. Sasa wewe vile nimewaambia huko Bukoba, unakuwa kama tinga tinga. Mnajua tinga tinga? Unakuwa kama tinga tinga. Tinga tinga inarekebisha nani, inaanza kulima nani barabara. Inaitengeneza vizuri tinga tinga. Hawezi kulima bila tinga tinga. Lakini ikimaliza kulima nani barabara wameshaitia lami vizuri, hawezi kuiruhusu tinga tinga kupita kwa hiyo barabara. Itaharibu. Wanaiweka kwa gari yenyewe ingine. Eti yeye ataharibu. Na yeye ndiye alifanya nini? Sasa wewe ukikaa na mke mmoja, ukazaa watoto wako na mke mmoja, mwisho utakuwa kama tinga tinga. Umewasomesha kwa mali yako, umewafanyia kila kitu kwa mali yako, mwishowe mama anawachukua watoto wote anawaweka hapa, wewe unakuwa si kitu. Wewe ni tinga tinga. Sawa?
Wewe ni tinga tinga. Kwa hivyo usizae watoto kwa mama mmoja. Muoe wanawake zaidi ya moja, mzae watoto wenu. Sababu ikiwa kuna tofauti ya wanawake, kila mmoja wanakufanyia competition, kila mtu anataka awe mwema mbele yako. Kila mama anataka kufanyie vizuri na anataka watoto wake wapendwe. Si mama gundi watoto mama fulana watoto wao wapendwe na wangu hawapendi baba yao. Kila mtu hapo anakuwa kingi ndani ya nyumba yako, sababu kila mama anakutaka. Lakini wakati uko na mmoja hana competition, ana compete na nani? Na kawaida wanawake ni competition. Mwanamke akiwa hana competition na pepo yake itakuwa. Ndio nawaambia wanawake huko Uganda, nawaambia wewe kukaa na mume mmoja, pepo yake iko na question mark kubwa mno. Sababu Mwenyezi Mungu aliumba wanawake wao wanafanya na competition. Ukiona kwamba mama fulani huyu akikataa yule atakufanyia, naye anakimbia kufanyia lile zuri ambalo unalotaka. Sababu akikataa mwenzake ata. Kwa hivyo vijana chungeni sana. Wala msituambie unajua shekhe hatuna uwezo. Hiyo si uwezo, ni uoga. Hakuna mtu hapa ambaye hawezi kukaa na wanawake wawili. Hakuna. Kwa hii Afrika yetu hii Afrika yetu ambayo kuna kilimo watu wanaweza lima wakapata Afrika hii leo kuna hata wanawake wako na mali yao wanatafuta waume wa waoe. Wako na mali yao, lakini anataka mwanaume wa kumstiri. Wewe unaniambia kwamba unajua shekhe hatuna uwezo. Una uwezo? Haiwezekani hiyo. Kwa hivyo kuoa mwanamke wa pili ni sunna, lakini ni sunnati ikhtiyaria, ni sunnati ikhtiyaria. Ukitaka unaoa, usipotaka kana moja, lakini utaumia, utaumia zako. Utaumia. Sasa sunna nyingine katika Qur'ani kuandika deni. Mnaona ayati dain, hiyo ndiyo aya ambayo ni ndefu mno katika Qur'ani, si ndio? Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza na kuamrisha, mkipeana na deni andikeni hivi na hivi na hivi hivi na hivi na mwisho chini akasemaje? Wa inni, alisemaje jamani? Kuna mahfadhu Qur'an hapa? Nimesahau aya. Anasema wa in amina ba'dhum ba'dha falyuaddi alladhi utmina amanata waliyattaqillaha rabbah. Lakini ikiwa mmeaminiana, yule ambaye ameaminiwa atekeleze, maana yake arudishe amana ya mwenzake, asimnyang'anye. Hapo ikawa masala yamebadilika. Basi hata msipoandika hamna shida kulingana na tafsiri ya maulama. Na hiyo ni aya ambayo ni ndefu mno kwenye Qur'an, lakini ilikuwa mwanzo wake imekuja na amru. Tunaamrishwa tufanye nini? Tuandike deni. Katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zile ambazo zilikuja na amru mwishowe zikabadilisha, ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wasahaba, sallu qabla al-maghrib. Unaona hiyo sigha ni sighatul amr. Ha? Sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib. Faqala fi thalith liman sha. Swalini raka mbili kabla ya kuswali salatu al-maghrib. Swalini raka mbili kabla ya kuswali salatu al-maghrib. Akasema mara ya nani ya tatu, liman sha, kwa ule ambaye atakaye. Hapa imebadilisha, ilikuwa imekuja kwenye sigatul amr. Angesema Bwana Mtume sallama sallu kabla al-maghrib, sallu kabla al-maghrib, akakoma hapo, tungekuwa ni wajibu kwa kila mtu kuswali kabla ya salatu al-maghrib. Ni lazima swali raka ngapi? Lakini akasema liman sha, kwa ule atakaye. Ndio sahaba akafafanua akasema mahafata ayattakhidhaha an-nasu sunna. Aliongeza liman sha kwa kuogopa ya kwamba watu wataichukua kwamba ni sunnatul wajib, ni sunna ambayo ni wajibu kwao. Akasema liman sha. Mmenielewa vizuri? Sasa hiyo ni namna nyingine ambayo tunaelewa sunna wakati imekuja kwa sigatul amr Baadaye akabadilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuonyesha kwamba hapana, sio sunna, sio sunna ya wajib, ni sunna ikhtiyariya. Sasa wacha niwape mfano mwingine kwa sunna ikhtiyariya ambazo hazijatanguliza sighatul amr. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema mwenye kuswali raka 12 kwa yaumna, mchana na usiku, anapewa, anaingia nini? Anajengewa nyumba peponi. Hapo mnaona amri yoyote? Man salla 12 raka'a fi yawm wa layla buniya lahu bait fil janna. Mwenye kuswali raka 12 mchana na usiku wake anajengewa nyumba peponi. Hapa kuna amri ndani yake? Bwana anatuelezea tu. Jaa fi sigatul khabar, ni khabari tu. Sawa. Mfano mwingine anasema Abu Huraira na sahaba mwingine, nimemsahau, anaweza kuwa Muadhi au mwingine, anasema auswani khalili. Hizo hadithi zilikuja mbili kwa masahaba wawili. Auswani khalili sallallahu alayhi wasallam bisiyamu thalathatu ayyam min kulli shahr wa an awtiru qabla an arqud wa rak'atay ad-duha. Alinuhusia rafiki yangu, ni nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa nifunge siku tatu kwa kila mwezi. Zinaitwaje hizo? Naam, ayyamul bidh ya ikhwan. Nifunge siku tatu kwa kila mwezi na nisilale kabla sijaswali witri, na niswali raka mbili za salati nini? Salati duha. Angalia hiyo swiga, auswani khalili, alinuhusia rafiki yangu. Kuna amri ndani yake? Hamna amri. Hiyo ni sunnati ikhtiyariya. Sasa hizo sunna, mtu asipofunga siku tatu ayyamul bidh hana dhambi, akifunga anapata nini? Thawabu. Mtu asiposwali witri hana dhambi, akiswali anapata thawabu. Mtu akiswali salati duha ana thawabu, si ndio? Asiposwali hana dhambi. As-sunna huwa ma yusabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Anamaanisha hizo sunna, lakini si zile sunna ambazo ni wajibu. Tumeelewa jawani? Tumetofautisha baina ya sunnatul wajib na sunnati ikhtiyariya. Tumejua kwamba kuna sunna ambazo ni wajibu, unataka ama hutaki, ni lazima ufanye. Kama sunna gani? Tena kufuga ndevu. Fuga ndevu. Hiyo kufuga ndevu sunna inakuja namna gani? Ilikuja katika sigatul amr, ahfu liha wa kushu ash-shawarib, fugeni ndevu na punguzeni nini? Hadha amru min indi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kullu ma asfala al-ka'bayn min al-izar fa fi an-nar. Hizo ni sunna ambazo ni sunnatul wajib, sio ikhtiyaria. Unataka ama hutaki, ni lazima utekeleze. Usipotekeleza moto muko pamoja. Insha Allah, ndugu zangu, hizo sunna ziko na ufafanua zaidi, lakini wakati wetu ndio huo. Insha Allah tutakoma hapo. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe wenye kusikiza na kufata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.